Naam, kutokana na taarifa hiyo yake Anet Barasa, mtazamaji, habari za hivi punde ambazo nimepokea nikiwa hapa studio katika taarifa hii ya saa 1 ni kwamba Rais William Ruto ambaye ni kiongozi wa taifa amekatalia mbali swala hilo na amesema kwamba SRC haina budi kuongeza mishahara nyakati hizi za ugumu. Kwa hiyo Rais William Ruto amepata kusimamisha pendekezo hilo, mtazamaji. Mwili wa aliyekuwa mfanyikazi wa hazina Tom Osinde ulipatikana katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya rufaa ya Migori. Michelle Atamba na taarifa hiyo.
Baada ya kupatikana amefariki, mwili wa Osinde hatimaye ulipelekwa katika makafani ya kuhifadhi maiti katika rufaa ya Kisii kwa kufanyiwa uchunguzi zaidi. Osinde alipotea wakati alikuwa anasafiri kutoka kwake Nakuru, huku simu yake ikipatikana imefungwa baada ya kupotea kwake. Maafisa wa polisi wanafanya uchunguzi kubaini iwapo Osinde alitekwa nyara na watu wasiojulikana na kufikishwa hadi Kisii. Kifo cha Osinde kinajiri baada ya ripoti kuonyesha kuwa alitoweka na hatimaye amepatikana akiwa amefariki. Polisi wameweza kuwazuia wafanyikazi wa Osinde huku uchunguzi zaidi ukiendelea kuhusu kifo chake. Wafanyikazi ambao wamezuiliwa na polisi ni ikiwemo Julius Mugoi na Mugo Gathii. Wawili hao walielezea wanahabari kuwa kuhusu vile walishtuka baada ya kupokea habari kwa Osinde ameaga dunia. Kulingana na polisi, ilisemekana kuwa Mugoi alikuwa anaendesha gari la Osinde siku 2 kabla ya kupatikana mji wa Transmara Magharibi. Hata hivyo, naibu kamishna wa Transmara Magharibi Jamleck Ngaria, familia ya Osinde iliweza kutambua gari lake kupitia mwanaye katika kituo cha polisi cha Kilgoris, kaunti ya Narok. Walipokea habari kutoka kwa umma wakisema kuwa gari hilo lilipatikana bila mtu na lilipatikana bila nambari ya usajili na redio ya gari. Osinde alisomea uchumi katika chuo kikuu cha Nairobi. Baada ya kufuzu, Osinde alifanya kazi na waziri wa fedha, baadaye kustaafu na kuanza biashara. Michelle Atamba nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao.